Mtazamaji wa Bongo Touch, karibu tena kwenye exclusive interview na Mzee Rajabu, wengi tunafahamu kama mzee wa kula chuma hicho, mzee wa kivumbi na vitu kama hivyo. Na mi niko nimemfuata hapa kuzungumza naye mambo matatu, na si kwa sababu ya alifanya nyimbo na Zuchu, ile nyimbo ya Honey ambayo imekuwa ikifanya vizuri, na kama ndio mtakuwa umesikiza ule wimbo, ndani yake kuna kionjo cha kula chuma hicho, na mmiliki wa hicho kionjo ni mzee mwenyewe Rajabu.
Zuchu alitengeneza ule wimbo wake, alipenda vile vitu akaviweka kwenye audio. Sasa ikabidi anitafute mimi kwa ajili ya kuweka video sasa, kwa sababu alianza kutoa video kabla ya audio. Kaniita, kwa hiyo nimeenda nimefanya kuweka ile video.
Kwa maana kwamba ile audio wakati unatengeneza ile kula chuma hicho ilikuwa ishaingiwa tayari au ilikuwa bado, au wakati wa video inatengenezwa
Yeye ya kutumia kula chuma, yeye ametumia basi basi inatosha kivumbi. Kwa hiyo ameitumia ile. Anajua mimi si baba yake Zuchu, si unajua mtoto wa Bi Khadija, mtoto wa Othman Sud.
kupata ilikuwa shida.
Haikuwa shida.
Na ile simu ambayo unaipokea sasa kwa mara ya kwanza kutoka kwa usema meneja alikutafuta, ilikuwa katika moment ipi usema hey, Zuchu amenitafuta nini? Yani kwa sababu mpaka unaenda kule kufanya shooting kwa hujui kinachoenda kukifanya, lakini umefika kule kwa kama surprise. Tushia mazingira ilikuwa vipi?
Ilikuwa kawaida kwa sababu mimi si mkubwa vile vile bwana. Unajua mimi nimeanza kuwa, lakini si unajua kama mimi nimeanza kuwa maarufu kabla ya Zuchu. Sijakuwa maarufu kabla ya babake au mamake Khadija Kopa na Othman Sud, lakini Zuchu mimi kanikuta tayari. Na nikwambia hata mama yake kuna kipindi aliniambia nataka kumleta mwanangu hapo. Aje kwenye kipindi changu, lakini baadaye ndo akaenda WCB.
Kipindi chako
Lakini na vile vile ukipigwa simu na mtu kufanya kitu kwa Zuchu, Zuchu ni mwanamuziki mkubwa unajua.
toka lebo kubwa.
Ni mkubwa, katoka lebo kubwa, na kwa sasa ndio mwanamuziki nambari 1 wa kike. Napenda sana kutumia kwa sasa kwa sababu wanangu wengine kina Maua Sama au kina Nandi na wengine wasije wakasema mzee, hapana, tunakwenda na wakati. Utapofika wakati atapokuwa mwingine tutamsema huyu namba 1, lakini yote kwa yote waimbaji wa kike sasa hivi tunao wazuri tu na wakiimba unafurahi. Kina Nandi hao, kina Maua hao, kina Malaika hao, wengi tu tunao ambao wanafanya kazi tu vizuri sana. Ila tunakwenda kwa trend, anakuwa huyu namba 1, mwingine tena anakuja kwa tena mwingine baadaye.
Na pengine wakati wanakuapproach sasa walikwambia kwamba mzee, tukitaka kufanya kazi na wewe unatakiwa tutoe kiasi gani, au wewe ulienda tufanya kazi afu mwisho wa siku ukapewa kiasi fulani ukaondoka? Tanzania wanatamani kufahamu.
Kwa maana ya mnaita nini siku hizi?
Maokoto.
Maokoto. Sasa yule Zuchu yule mtoto wa kiungwana. Babake mamake waungwana na yeye muungwana, kuita tumeenda kufanya kazi, tulichopeana ndio hicho ambacho mimi nimeridhika.
Nakupa kiasi gani?
Amenipa hela ambayo Mama Halima ndo anaijua, mke wangu.
Sawa, na nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu ni msemo mkubwa na watu wengi wanautumia. Nimeona pia bosi wa Zuchu ambaye ni Diamond naye pia amejaribu kutumia kwenye interview zake, anawaambia watu kula chuma na vitu kama hivyo. Tunaona kuna visa mbalimbali vinatokea, watu kuwa wanalalamika kwamba msemo wangu unatumika, mimi sipati chochote. Kwa upande wako wewe, unapoona msanii mkubwa kama Diamond anatumia kile ambacho wewe umekifanya, labda kuna chochote wewe ambacho umeplani kufanya kwa ajili ya kusajili msemo wako?
Msemo kwa sababu sasa hivi msemo ushakuwa mkubwa na kila kitu kinakuwa kikubwa, na vijana wangu ndo ambao wanasimamia hivyo vitu. Yaani kila kitu kiko kimenyooka.
Meneja.
Na vijana wangu kabisa, mimi nimesomesha watoto bwana. Mimi na watoto wanne wote wana degree.
Pengine hii endorsement ambayo umeifanya ndani ya miaka 11, kwa maana kwamba kivumbi na kula chuma hicho, mpaka hivi sasa imekupelekea unafanya kazi na kampuni kama Wasafi. Tutegemee jambo lote ambalo litakutanisha pengine wewe na Wasafi mbali na Zuchu?
Vitu vitakuja vingi, unajua vitu vijavyo huwezi ukavizungumza. Vitu vijavyo huwezi kuvizungumza, vitavyokuja vitafanyiwa kazi. Ila vitu vyote vitafanyiwa kazi, lakini swala la ITV Radio 1, si unajua ile ITV daima, daima mwenyewe ndio mimi.
Kwa ikitokea sasa mkurugenzi wa Wasafi pale ameweka mzigo wa kutosha bana, mzee ambao tunakuhitaji bana, uje kidogo huko shift.
Sasa na mkurugenzi wa ITV kwenye mpunga naye yuko vizuri sasa.
Kwa hiyo Watanzania sitarajie kuona ukiwa umetoka ITV kwenda Wasafi.
Kutoka ITV. Unajua tunasema duniani hakuna kisichowezekana.
Ila kutoka ITV Radio 1 kwangu mimi moyo mkubwa kwa sababu hata bi mkubwa, unajua mama yangu amefariki akiniacha ITV Radio 1, alikuwa anafurahi kweli yani kwa hapa.
Au unahofia ile changamoto ambayo utakuta huku utakutana na vijana sana kule kwenu kidogo ulikuwa na kautawala?
Mimi hamna changamoto kwa sababu hata hapo ITV Radio 1 kuna vijana watupu. Mimi ITV Radio 1 mimi ndo mkubwa unajua. Wote walikuwepo pale vijana, mabosi zangu wote vijana. Na sikudanganye mtu, ITV Radio 1 raha bwana. Mimi kusema kweli mimi napenda sana nikiwa natoka hapa nikiwa naingia katika lile jengo, kwa sababu watu wote wananipenda kuanzia nikianzia getini pale, hata watu wanaofanya shuhudu wa hudumu ndani mle, mabosi, wafanya kazi, yani wananipenda. Kwa hiyo yani ni nyumbani pale, ni nyumbani kusema kweli. Yani hakuna kisichowezekana, ila
Haiwezekani. Unahofia labda hii trend ya kivumbi labda inaweza ikaisha, afu mwisho siku labda kama umepewa mkataba kule Wasafi ufanye kazi, afu ndani ya mwaka mmoja katokea na trending zingine mwisho, afu thamani yako kama ikapotea hivi, ndio maana unahofia.
kumbe wewe unajua wewe una akili sana rafiki yangu. Wewe una akili sana. Una akili sana. Usikurupuke kuacha kazi yako kwa sababu ya trend. Umenielewa eh? Una kazi yako ya maana unafanya, imekuja tu trend tu pup, unaacha kazi. Kule unapokwenda akija akitrend mwingine, wakimchukua yule trend, wewe umebwagwa, alafu unaenda wapi?
Basi nikushukuru sana kwa time yako.
Nikwambie, usifanye kama ile hadithi ya yule mchinja kuku yule ambaye alikuwa anaokota yai moja moja kwa kuku. Leo anaokota yai moja, kesho yai moja, siku akasema bwana nimchinje tu nichukue mayai yote. Basi akamchinja, akachukua mayai yote, kuku yupo. Mayai alipata manne tu, ambayo angesubiri ilikuwa siku 4.
Kama kijana nahisi wana kitu cha kujifunza, lakini pia mimi kama kijana pia nimejifunza, na nikushukuru kwa muda wako. Nadhani watazamaji wa Bongo Touch ambao wako karibu na Bongo Touch, lakini pia wamesha subscribe, nadhani wamejifunza mengi kupitia wewe. Na miongoni mwa vitu ambavyo nimezungumza ni kwamba tusifanye kitu kwa sababu ya trend, kwa sababu kwa wewe umetengeneza hichi kitu chako ndani ya miaka 11, lakini umekuja kufaidisha hivi sasa. So nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia chochote cha kushare na Watanzania ambao wanatazama hivi sasa kupitia Bongo Touch.
Na unajua watu wengi kila mtu ananiuliza, yani wanakuuliza bwana wewe sasa akitokea mtu akikuchukua, jamani mimi sina kazi na hii trend unayoiona, hii trend nimeipatia ITV Radio 1. Umenielewa eh? Pale mimi ndo nimepikwa, kila kitu kimetengenezwa. Pale ndo nilipopatia trend. Umenielewa eh? Kujulikana kote. Kwa maana hiyo mpaka umejulikana vile, ujue niko sehemu sahihi na niko sehemu nzuri. Niwaambie tu watu wanafanya vipindi kama vyetu, tusiwadharau wasanii wadogo wanaokuja. Unaweza ukamdharau mtu akaja akapita akawa sio sehemu ya historia yako. Tengeneza mtu hata asipokulipa chochote, lakini anakuwa sehemu ya historia yake. Anakuambia bwana, mimi nilivyofanya fulani alinitoa bwana. Umewin.
Asante.